Usifadhaike, amini tu. Usiogope wala usifadhaike, amini tu. Kitabu cha Yoshua sura ya kwanza mstari wa 9, na muda mchache sana na kusimama hapa ili baadaye tena nikimaliza walau tuwe na dakika kama 10 za kusifu tena. Sema amen kwa jina la Yesu. Kitabu cha Yoshua sura ya kwanza mstari wa 9. Je, si mimi niliyekuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa, usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako. Sema amen. Sema amen kwa maneno haya mazuri. Narudia tena. Je, si mimi niliyekuamuru? Si mimi niliyekuamuru uwe hodari, uwe hodari na moyo wa ushujaa, usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako. Piga makofi mazuri tena Bwana Yesu. Ndiyo, kitabu cha Luka sura ya 8 mstari wa 40. Luka 8:40 hadi 42, au tutarukia mstari wa 49 hadi 56. Luka 8 mstari wa 40 hadi 42. Basi Yesu aliporudi, mkutano ulimkaribisha kwa furaha, maana walikuwa wakimngojea wote. Na tazama, mtu mmoja akaja, jina lake Yairo, naye ni mtu mkuu wa sinagogi. Akaanguka miguuni pa Yesu, akamsihi aingie nyumbani kwake, kwa kuwa binti yake yu katika kufa, ambaye ni mwana pekee, umri wake amepata miaka 12. Na alipokuwa akienda, makutano walimsonga. Mstari wa 49. Alipokuwa akinena hayo, alikuja mtu mmoja nyumbani kwa yule mkuu wa sinagogi, akamwambia, binti yako amekwisha kufa, usimsumbue mwalimu. Lakini Yesu aliposikia hayo, alimjibu, usiwe na hofu, amini tu, naye ataponywa. Alipofika nyumbani, hakuacha mtu kuingia pamoja naye, ila Petro na Yohana na Yakobo na babaye yule mtoto na mamaye. Watu wote walikuwa wakilia na kumwombolezea. Akasema, msilie, hakufa huyu, bali amelala usingizi tu. Wakamcheka sana, maana walijua ya kuwa amekwisha kufa. Akamshika mkono, akapaza sauti akisema, kijana, inuka. Roho yake ikamrejea, naye mara hiyo akasimama, akaamuru apewe chakula. Wazazi wake wakastaajabu sana, lakini akawakataza wasimwambie mtu lililotukia. Sema amen. Sema amen. Usiogope wala usifadhaike, amini tu. Biblia inaposema usiogope, kwa lugha nyingine inakwambia usiwe na hofu, amini tu. Haleluya. Lakini Biblia inaposema usifadhaike, inamaanisha usiwe na wasiwasi wala usiwe na mashaka, amini tu. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza maneno haya usione kama Ni maneno yanayokuhusu sana wewe, kwa sababu huna kitu unachokiogopa, huna kitu unachokihofia, hauna hofu. Lakini Mungu amenituma mchana wa leo, amenituma kwa yule ambaye ana hali ya kuogopa. Amenituma kwako. Haleluya. Amenituma kwako wewe ambaye una hali ya wasiwasi, umefadhaika, umesikia taarifa mbaya, unaogopa, umepata dalili mbaya, unaogopa, umepatwa na tukio baya, huku unaogopa. Ndiyo Mungu amenituma kwako, pamoja na taarifa mbaya uliyoipokea, uliyoisikia, iliyokufadhaisha, inayokuogopesha, pamoja na tukio baya lililokupata, tukio ambalo hukulitegemea limekupata, una mashaka, una wasiwasi, unaogopa, unasema nitafanya nini mimi? Mbona nimekufa? Mungu amenituma kwako, usiogope. Haleluya, haleluya! Usiogope wala usifadhaike. Je, si mimi niliyekuamuru uingie 2025? Usiogope wala usifadhaike. Sema amen, sema amen. 2025 haujaingia kwa mapenzi yako wewe. 2025 haujaingia kwa matakwa yako. Ni Mungu aliyeamuru uingie 2025. Haleluya, haleluya! Aliyeamuru uingie 2025 ndiye huyo anasema usiogope wala usifadhaike, nitakuwa pamoja na wewe popote uendapo. Sema amen, sema amen. Haleluya, haleluya. Maneno haya alikuwa anaambiwa Joshua. Joshua alikuwa na hofu, amepewa mamlaka, amepewa majukumu. Joshua akawa anaogopa, Joshua akawa anafadhaika, akawa na mashaka, anasema itakuwaje? Ndipo Mungu akamtokea Joshua akamwambia, Joshua, uwe hodari na moyo wa ushujaa. Je, si mimi niliyekuamuru? Usiogope wala usifadhaike. Sema amen kwa jina la Yesu. Sema amen kwa jina la Yesu. Sema amen kwa jina la Yesu. Nataka nikutangazie mchana wa leo, usiogope wala usifadhaike. Taarifa mbaya ulizozisikia, dalili mbaya uliyoisikia, una sababu ya kuogopa. Unachopaswa kufanya ni kuamini tu. Sema amen kwa jina la Yesu. Sema amen. Sema amen. Mwaka huu ni mwaka kwetu, ni mwaka wa wenye haki. Haleluya, haleluya. Mwaka huu 2025 kwetu sisi ni mwaka wa wenye haki, na kwa kuwa ni mwaka wa wenye haki, shetani hatakuwa na vita na watu wengine. Shetani atakuwa na vita na mtu anayeitwa ni mwenye haki. Haleluya, haleluya. Shetani hana shida na mtu mwovu, lakini shetani ana shida, ana tatizo na mtu ambaye anasema mimi ni mwenye haki, ndio ana shida.
Haleluya. Kwa hiyo inawezekana, hata mimi naelewa ya kwamba tangu tulipotangaza tarehe 1 na tarehe 5, nilipotangaza kwamba mwaka huu ni mwaka wa wenye haki kwetu, unaweza kuna mtu akashangaa, tangu nilipotangaza hivyo vita imeanza kwake. Haleluya, haleluya. Vita imeanza tangu nilipotangaza, amesikia taarifa mbaya zinazomhusu. Tangu nilipotangaza amesikia, amepatwa na tukio baya linalomfanya aogope. Hata anajiuliza, mbona mambo haya ni mapema tu yameanza kunipata? Hiyo ndio staili ya shetani. Shetani ana vita na wenye haki. Sema amen. Sema amen. Haleluya. Ndio maana mwaka huu tutapaswa sana kuwa na maombi ya vita. Haleluya. Haleluya. Mwaka huu tutapaswa sana kuwa na maombi ya vita, kwa sababu shetani atafanya vita na watakatifu na wenye haki. Haleluya. Lakini pamoja na vita ambayo shetani atainua kwetu, Mungu yuko upande wetu, tutashinda na zaidi ya kushinda. Sema amen kwa jina la Yesu. Sema amen. Ikiwa Mungu yu upande wetu sisi, ni nani aliye juu yetu? Hayupo. Mungu akiwa upande wa kwako, huna sababu ya kuogopa. Haleluya. Na hata siku moja Mungu hawezi kuwa upande wa waovu. Mungu anakuwa wa upande wa wenye haki. Sema amen. Haleluya. Ndiyo anamwambia Yakobo, anamwambia ee Yakobo, ee Israeli, usiogope. Haleluya. Haleluya. Usiogope ujapopita katika maji mengi, anasema maji mito haitakugharikisha. Tutapita kwenye maji. Haleluya. Ni kama tunafurikishwa, lakini anasema yale maji hayatatugarikisha. Sema amen kwa jina la Yesu. Haleluya. Mungu hatazuia wewe kupita kwenye maji mengi, ataruhusu upite kwenye maji mengi, lakini anachojua ya kwamba yale maji mengi hayatakufurikisha. Sema amen. Sema amen. Haleluya. Haleluya. Anasema ujapopita katika moto, kwenye moto tutapita. Sema amen. Sema amen kwa jina la Yesu. Nasema Jehova huyu ninayemsema hatazuia wewe kuto kupita kwenye moto. Haleluya. Atakuruhusu upite kwenye moto, lakini huo moto hautakuteketeza. Sema amen. Sema amen kwa jina la Yesu. Usiogope kupita kwenye moto, usiogope kupita kwenye matatizo, lakini Jehova yeye anasema atakuwa pamoja na wewe. Usiogope mteule. Haleluya, haleluya. Ndiposa akawaambia kanisa la Smirna, Ufunuo wa Yohana sura ya 2 mstari wa 8, analiambia lile kanisa, anasema usiogope juu ya mambo yatakayokupata. Yeye alijua ya kwamba kanisa la Smirna litapita kwenye moto, litapita kwenye mateso. Alijua mapema, anawaambia nalijua kanisa la Smirna ya kwamba mtapita kwenye mateso, mtapita kwenye moto, mtapita kwenye majaribu, lakini msiogope, nitakuwa pamoja na ninyi. Nataka nikutangazie mchana wa leo, kabla hujalifikia tatizo, yeye Mungu anajua ya kwamba utapitia kwenye tatizo. Yeye alielewa na yeye anajua ya kwamba kuna mahali utapita, lakini mkono wake ni hodari. Haleluya, mkono wake ni hodari. Sema amen, sema amen, sema amen, sema amen. Anaelewa Jehova aliwaacha kina Abednego, Shadraka na Meshaki waingie kwenye tanuru la moto, wala hakuzuia, aliwaacha waingie. Alijua yeye ni kitu gani atafanya baadaye. Biblia.
Tatu, wale wenzao wakasema, ndio mfalme, tulitupa watu watatu. Mfalme akasema, kuna kitu cha ajabu mimi nakiona, kuna kitu cha ajabu mimi kinanishangaza. Na waona wale watatu wako vile vile, wala hakuna madhara yaliyowapata, lakini si wale watatu tu. Ninashangaa, kinachonishangaza namwona na mtu wa nne amesimama pembeni yao, namwona na mtu wa nne amesimama pembeni yao. Hicho ndicho kinachonitangaza. Nataka nikutangazie kwenye hilo tatizo, kwenye huo moto, uko peke yako, hauko peke yako. Kuna mtu wa nne amesema jambo Naomi, kuna mtu wa nne, kuna mtu wa nne, kuna mtu wa nne. Usiogope, usiogope, usifadhaike, usiogope mama yangu, usifadhaike. Hizo taarifa mbaya zisikuogopeshe, lile tukio baya lisikuogopeshe. Haleluya, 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 haleluya. Nataka nikutangazie, tunayo vita, lakini katika vita, oh, ya, tutashinda. Nasema tutashinda, wala shetani hana kitu kwetu. Yesu akasema, nimemweka chini ya miguu yangu. Nataka nikutangazie, tutashinda. Hizo taarifa mbaya zisikufadhaishe. Wewe relax, endea mtu mmoja, mwambie relax. Inuka mahali ulipo, endea mtu mmoja, mwambie relax, mwambie usiogope, mwambie relax, mwambie usiogope, mwambie relax, mwambie usiogope. Ambia mwingine, mwambie wewe relax. 2025 ni mwaka wenye haki. Watapanga vita kwa ajili yetu, hawatafanikiwa. Watafanya silaha kwa ajili yetu, hawatafanikiwa. Watanena mabaya kwa ajili yetu, ulimi wao hautafanikiwa. Sema amen kwa jina la Yesu. Sema amen. Ombeni, barikiwa, ombeni. Sema amen. Sema amen. Kaa mahali ulipo, tulia kidogo. Ay, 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 ay. Mimi naelewa, Bwana naelewa. Mimi naelewa. Kaa kidogo, kaa kidogo nikwambie ya kwamba maneno ya watu yasikubabaishe, maneno ya watu yasikufadhaishe. Asitokee mtu yoyote akakuvunja moyo. Maneno yapo, haleluya. Maneno yatasemwa, maneno ya watu hayataharibu maisha yako, maneno ya watu hayataharibu huduma yako, maneno ya watu hayataharibu ndoa yako, maneno ya watu yatakuwepo. Mchana wa leo nina neno moja litokalo kwa Bwana, naye anasema usiogope na maneno yao, usiogope na vitisho vyao, usiogope, usifadhaike. Sema amen kwa jina la Yesu. Sema amen. Sema amen kwa jina la Yesu. Hao wanaokunena vibaya leo, haleluya, hao wanaokucheka leo, hao wanaokusomea leo, ndio hao watakuja kwako, watasema inuka. Haleluya, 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 haleluya. Barikiwa binti yangu, nasema ni hao, nasema ni hao. Jessica, barikiwa binti yangu. Haleluya, haleluya, haleluya. Asante Glory, haleluya. Nasema ni hao, nasema ni hao. Yule kipofu Bartimayo alipokuwa akipiga kelele, anasema Yesu ni rehemu. Biblia anasema watu wakamnyamazisha, makutano akamwambia acha kupiga kelele. Yeye aliendelea kupiga kelele mpaka Yesu akamwona. Yesu alipokutana na shida yake, wale wale waliomnyamazisha ndio wale Samuel akamwambia simama na kuita. Haleluya, simama na kuita, nenda zako. Walio kinyume na wewe, haleluya, watakuja kwako, watasema ni wewe. Haleluya, Ninaona unasema utaongea maneno ya jeuri, utaongea maneno ya kumtukuza Jehova. Akamwambia, ni mwenye dhambi, mimi sielewi, ni mwenye dhambi, mimi sijui, ninachojua sasa ninaona, sasa ninaona. Namtangaza Yesu mchana wa leo, amenituma kwako. Usiogope Noela, leo usiogope Noela. Nimemwambia mwaka huu Noela, nimemweleza mwaka huu kitaeleweka, kitaeleweka, wala sio 2024, 26, ni 2025. Kwa Noela kitaeleweka. Sema amen kwa jina la Yesu, sema amen kwa jina la Yesu, sema amen, sema amen. Watu wachache nimesikia watu kama wawili watatu wameniambia taarifa mbaya, wameniambia taarifa mbaya. Mmoja akaniambia, baba, tajiri yangu kaniachisha kazi. Mwingine akaniambia, baba, na mimi tajiri yangu kaniachisha kazi. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Watu tunaelewa staili ya Mungu. Haleluya, haleluya. Ndugu zangu, Mungu kabla ya kutenda muujiza, kutenda jambo la baraka kwako, Mungu anaweza kakuruhusu ukapita kwenye jambo baya mpaka ukashangaa. Bwana asifiwe. Na hii ndio staili Mungu anaitumia. Haleluya. Wana wa Israeli wakati anawatoa kwa Farao, kulikuwa kuna njia Mungu angeweza kuwapitisha, ilikuwa ni njia ya kwenda siku 11 wanaingia Kanaani, njia ambayo haina bahari ya Shamu, njia ambayo haina jangwa, ni njia tambarare imenyooka. Lakini Mungu aliamua wana wa Israeli awapitishe kwenye njia ya jangwa, njia isiyokuwa na maji, njia isiyokuwa na chakula. Haleluya. Mtumishi mmoja wa Mungu nilikuwa namsikia anasema, kabla Mungu hajamuinua alipita kwenye njia mbaya, akamuuliza Mungu, akasema, Mungu, kwa nini unanipitisha kwenye hii njia hii? Mungu akamwambia, hii njia mbaya, njia yenye miba, njia isiyokuwa na chakula, njia ambayo unaweza kukosa kodi ya nyumba, njia ambayo unaweza kulala na njaa. Mtu mmoja ananiambia, asema, baba, nina siku 3 mimi sijala, nimefunga. Na si kwamba nimefunga, si kwamba niliamua kufunga, nina siku 3 sijala chakula, siku 3. Unaweza ukajiuliza, yule jamaa akamuuliza, kwa nini unanipitisha kwenye njia hii? Akaniambia, hii ndio njia ninayowapitisha watu wangu ninaowataka kuwabariki. Hakuna njia nyingine mpaka unipitishe kwenye jangwa, mpaka unipitishe hapa kwenye maumivu. Akasema hii ndio njia, hiyo ndio njia ya Mungu. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana Yesu na asifiwe. Bwana Yesu na asifiwe. Haleluya. Kuna watu hata sasa wanajiuliza, nitapataje kazi? Nitapataje mtaji? Niliombewa, mtaji wangu ulikuwa hivi. Unajiuliza. Nami nasema kama kanisa la mahali hapa, haleluya, haleluya, hatutasubiri serikali itoe ajira kwa watu wetu. Sisi kama kanisa lazima tufike kwenye viwango, haleluya, vya kutoa ajira kwa vijana wetu, kwa mama wetu, kwa baba wetu. Sema amen. Sema amen.
Kama tuna watu ni wajuzi, kuna watu ni majuzi, ni wajuzi, wana ujuzi, tunashindwaje kuutumia ujuzi wake na kuanzisha mradi? Haleluya! Kama mtu anaweza kuendesha bajaji, selewa, tunashindwaje kama kanisa tukapata bajaji moja tukaajiri dereva na msimamizi wake tukawapa ajira? Tunashindwaje? Nasema tukiamua inawezekana. Sema amen kwa jina la Yesu. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Hatutasubiri serikali tu ya ajira. Kama kanisa lazima tuisaidie serikali kupunguza tatizo la ajira kwa vijana wetu. Sema amen. Sema amen kwa jina la Yesu. Njoo Abdul. Abdul Kamuya. Kijana kama huyu anapiga mziki mzuri sana. Walimtupa si tukamwokota. Bwana asifiwe. Pamoja na kupiga mziki vizuri, naomba mtaji wa kufungua saluni. Sema amen. Sema amen. Utakuwa na saluni. Hiyo ni pesa ya kanisa. Haleluya. Haleluya. Hii ni pesa ya kanisa inayotoka hapa ndio itafungua. Njoo nani pale. Njoo. Huyu nilikaa naye nilisikia habari zake mbaya sana juu ya mtu aliyemtendea. Huyu tutaomba mtaji afanye biashara. Leo utapata mtaji. Sisi kanisa lazima tuisaidie serikali kupunguza tatizo la ajira kwa vijana wetu. Sema amen. Mwingine hayupo, anaumwa, Festo. Festo tutamfungulia workshop ya kuchomelea. Bwana Yesu. Tunataka tuwasaidie vijana wetu. Hata kama mtu atasema mimi naondoka hapa kanisani, asiondoke kwa ubaya. Aseme nimeondoka pale kanisani, lakini walinitendea mema. Sema amen kwa jina la Yesu. Sema amen. Sema amen. Haleluya. Mshike mkono jirani yako, mwambie na wewe nafasi yako inakuja. Tutanunua na bajaji pia. Tutapata bajaji, tutaajiri watu kama kina Frenki. Frenki amesoma mambo ya uhasibu. Tunataka tuwe na miradi. Baada ya kina Frenki kutafuta ajira sijui wapi, akina Frenki wanapata ajira kwa Mungu, wanapewa mshahara mnono. Si ndio Frenki? Unafanya kazi ya Mungu hapa, na ukitaka kuanzisha kampuni yako unaweka wasimamizi huko na unasimamia kazi ya Mungu hapa. Inawezekana. Haleluya. Jambo lote ni dhamira ya moyo. Tukiwa na dhamira ya dhati tunaweza. Haleluya. Tutakuwa na shule, tutakuwa na zahanati, tutakuwa na nini. Wale wenye taaluma ya kufundisha tutawaambia nenda mkombe kazi sijui wapi, tutawaajiri, watafundisha kuanzia daycare mpaka secondary school. Sema amen kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Kuna mtu anaogopa sasa? Kuna mtu anaogopa? Kuna mtu anafadhaika? Kuna mtu ana mashaka juu ya tatizo lilonalo? Wale watu wakamwambia, mkuu wa sinagogi wakamwambia, usimsumbue mwalimu, mtoto wako binti yako amekufa. Kwa nini unaendelea kuomba? Kwa nini unaendelea kulia? Usimsumbue. Yesu akamwona yule jamaa, haleluya, akamwona yule mkuu wa sinagogi, imani yake imeshuka. Akamwambia mkuu wa sinagogi, akamwambia usiogope, amini tu, mtoto wako hajafa. Haleluya, Haleluya. Wakati watu wanakuambia wewe umekufa, mwili umekufa, ndoa imekufa, biashara imekufa, kazi imekufa, Jehova anayeona kwa macho ya ndani anasema hajafa, amelala tu. Kama amelala, sharti amke. Na natangaza chochote ambacho wamekuambia kimekufa, wamekuambia kimeharibika, ndoa yako imekufa, mtaji umekufa, nataka nikwambie mchana leo, mchana leo kiamke, ndoa yamke, biashara yamke, uchumi wamke, chochote kilichokufa kiwe hai. Sema amen, sema amen, sema amen. Chochote ambacho kimekufa kitakuwa hai. Wale watu wakamsikia Yesu anaposema hakijafa, mwanao hajafa. Biblia inasema wale watu wakamcheka Yesu, wakasema wamechanganyikiwa. Kama ambavyo kuna watu watakucheka unapoambia ndoa yangu ipo, unapoambia kazi yangu ipo, unapoambia biashara yangu ipo, unapoambia mahusiano yangu yapo, uchumba wangu upo, watu watakucheka. Nataka nikwambie hata Yesu alimcheka. Nawe acha uchekwe. Nasema acha uchekwe, acha kusomee. Haleluya. Nasema haijafa, ndoa haijafa, biashara haijafa, ingalipo iko chini. Yesu ameipeleka chini, shetani ameipeleka chini, lakini Yesu anakuja, anakuja kukuinua tena, anakuja kukuinua tena. Wateja wako wameondoka, unasema tangu nimeanza mwaka wateja hawapo, ni kama wameondoka. Nataka nikwambie lazima waondoke ili awarejeshe tena. Na mimi natangaza mchana leo, ewe fundi, pokea wateja wako tena. Ewe mfanya biashara, pokea wateja wako tena. Ewe nani, pokea tena wateja wako, mauzo yako yakaongezeke, kipato chako kikaongezeke. Pokea tena binti yangu, shemeji yangu, pokea tena. Sema amen kwa jina la Yesu, sema amen. Watakuja wateja, hata utashangaa, utasema wametoka wapi hawa? Nasema Bwana atavumisha upepo, upepo wa mashariki, upepo wa kusini, upepo wa kaskazini, utawaleta wateja, watakuja kwako, utaleta kazi. Kuna watu tunapoongea mchana leo, baada ya hapa kuna simu utapokea, simu ya kazi utapokea, simu ya biashara utapokea. Watakwambia njoo tuelewane, njoo biashara yako mimi ninaitaka, hicho kitu chako mimi nakitaka. Pokea hiyo mama yangu. Haleluya, haleluya. Asante sana kwa makofi. Nasema mchana leo kuna watu mtaanza kupigiwa simu, mtaanza kupigiwa simu, njoo, uko wapi? Utaambia nisubiri kidogo, nisubiri kidogo, nina wateja nawamalizia hapa, nisubiri kidogo, nina mteja namhudumia hapa. Wanakuja kwa wingi. Mashetani atafanya vita na wenye haki hayatafanikiwa. Haleluya! Bwana atakuwa pamoja na wewe popote uendako, atakuwa na wewe kila mwezi, atakuwa na wewe Januari hii, atakuwa na wewe mpaka Disemba. Jehova atakuwa na wewe kwenye biashara yako, kwenye ndoa yako, kwenye kazi yako, kwenye mahusiano, atakuwa na wewe. Sema amen, sema amen, sema amen. Kuna mabinti wako hapa, kuna binti moja ama wawili, kuanzia sasa mpaka wiki inayokuja, kuna binti ataingia, atatakwa ili aolewe, atakuja mume sahihi kwake. Nasema binti uliyekata tamaa, binti uliyochoka, unasema nitaolewaga lini? Mwanzo wa kuolewa ni kuingia kwenye mahusiano, mahusiano ya uchumba. Nami nakutangazia, una binti yuko hapa, wewe ni mzazi, Umeomba kwa ajili ya binti yako, wewe ni nani? Nasema kuna taarifa itakuja, iko taarifa njema, na mimi nitaanza kupokea hapo, nitaanza kupigiwa hodi ya kwamba baba, kuna kijana amekuja, ya kwamba baba, kuna kijana hapa. Atakuja kijana atasema kuna binti hapa, kuna binti nimemlavu, kuna binti nimezimia kwake. Haleluya, haleluya. Wewe msichana uliyejikatia tamaa, unaogopa, unasema itakuwaje, miaka inaenda. Kuna kijana Mungu anakwenda kumleta kwako, amekuzimia, amekuzimia, ametafuta namna ya kukuanza. Shetani alimzuia, akakamata ulimi wake. Sasa ninasema haleluya, haleluya. Waliokuzuia usionekane msichana, utaenda kuonekana, mume wako atakuja. Sema amen kwa jina la Yesu. Sema amen kwa jina la Yesu. Sema amen. Vijana ambao hawana uwezo wa kutoa hata mahali, maisha chini, nataka nikwambie, utapokea uwezo, utachumbia, na kama mzazi wako hata kutolea mahali, utamwambia baba, pesa hapa, nenda katoe mahali, kwa sababu mwaka huu kijana unakwenda kuinuliwa. Sema amen kwa jina la Yesu. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Usiogope, usifadhaike, endelea kuamini tu, endelea kuamini tu. Ni daktari amekuogopesha, usiogope, usifadhaike, endelea kuamini tu. Sema amen. Sema amen. Hili neno la uzima, haleluya, haleluya. Hili neno la uzima, hili neno la baraka, hili neno la faraja. Neno hili limebeba muujiza wako, na useme amen kwa jina la Yesu. Alafu simama juu mahali ulipo, kama uogopi, kama hofu imeondoka, wasiwasi umeondoka, acha tucheze kidogo hapa wakati praise team wanakuja. Acha tuselebuke kidogo hapa. Njoo sasa praise team, wasio na mashaka wataruka juu kama tai, wasio na hofu watashangilia.
Amen. Unaweza ukapiga. Bwana amenibariki naruka kama tai. Yeah. Bwana amenibariki naruka kama tai. Yeah. Bwana ameniinua naruka kama tai. Yeah. Bwana amenibariki naruka kama tai. Yeah.
Yesu.